Kuwe na kitu ambayo itabeba baraka yako, na chenye inaweza beba baraka yako ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanapotea kwa kukosa ufahamu, na ufahamu inapatikana kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu. So inua mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Mwambie Baba, nipunguze uongezeke ndani yangu. Oh Mungu, nipunguze uongezeke ndani yangu. Nipe moyo ya kusikia neno lako na unipe moyo ya kubeba neno lako. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, tuseme amen. Kuna kitu ambayo nataka nikufundishe jioni ya leo ambayo ni very sensitive na iko connected na mafundisho mengi ambayo nimekuwa nikifundisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kufundisha kuhusu kujaribiwa, kujaribiwa kwa imani, kujaribiwa kwa imani. Leo nataka kuongea kuhusu imani, majaribu, yaani imani yako kujaribiwa, kujaribiwa kwa imani, the test of faith. So imani ya kila mmoja lazima itestiwe, lazima itestiwe, lazima kila mtu apitishwe kwenye majaribu. Nataka ujue kwamba kila mtu ako na majaribu yake na hawezi kaa bila kujaribiwa, especially kama Mungu anataka kupromote wewe to another level. Wakati nilikuwa natafuta mafundisho ya kufundisha leo, kaa sana kabla nipate. Mungu akaniambia, hebu nenda ufundishe, maana hii mafundisho si lazima kila mtu abebe. Inaweza kuwa ni ya watu wawili ama ni ya watu wanne ambao wameletwa leo hii ili niweze kuongea na wao. Bwana asifiwe. Lazima imani yako ijaribiwe, lazima maisha yako ya kiroho, maisha yako kiroho ijaribiwe. Na kwa nini Mungu ni lazima atujaribu? Ili haweze kuona uaminifu yetu katika maisha yetu ya wokovu. Maana kuna waamini wengi wanasema wameokoka, lakini unapoangalia bado kuna shida, hawajaokoka bado. Maana wokovu bila matendo si wokovu. Hiyo wokovu haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. So lazima Mungu akupitishe kwenye moto. Moto ni majaribu, akupitishe kwenye moto, akupitishe kwa majaribu inayochoma, inayochoma moyo wako, inayochoma wewe, ili ajue kweli kama umemaanisha katika maisha yako ya wokovu ama katika maisha yako ya kiroho. Na unakuta waamini wengi wanapojaribiwa, imani yao inapojaribiwa, unakuta badala waistahimili hiyo majaribu, wengine wanakufa moyo katika hiyo majaribu, wengine wanarudi nyuma katika majaribu, wengine wanalaumu wengine katika majaribu. Kuna vitu Mungu anaangalia katika maisha ya muamini. That's why mimi hapa nafundishanga nikiambia wanangu ya kwamba hakikisha tabia yako imebadilika. Chonga tabia yako.
Sababu wakati Mungu anajaribu muamini, huwa anatakanga kuona kama huu muamini kweli anamaanisha katika maisha yake ya wokovu. Maana kuna waamini wengi wanajificha katika wokovu, hawajaokoka vizuri, bado hawajaokoka, bado still wako na roho chafu, bado hawajaokoka, still bado wako na usherati. Watu ndio wanajua yeye ameokoka, lakini mbinguni hajulikani kama ameokoka. Na katika wokovu, hata afadhali watu wakose kujua wewe umeokoka, lakini Mungu akutambue. Afadhali watu waseme wewe hujaokoka, lakini Mungu afanye nini? Mungu akutambue, atambue wokovu ambao uko nayo. So wakati unakuwa muamini ambayo tabia yako haijakuwa kama tabia ya Kristo, sana sana katika majaribu huwezi weza kuistahimili majaribu ambayo utakumbana nayo. Huwezi weza kustahimili hiyo majaribu. Maana majaribu ambayo itakuja kwako kama muamini itakuwa inalenga tabia yako. Tabia yako kama imebadilika, hiyo majaribu unaona pale kwa biashara, kwa ndoa, wapi, hiyo yote inalenga maisha yako, wokovu. Kweli huyu mtu anasema ameokoka, ameokoka kweli? Then majaribu yanatumwa kwako kuja kupima kama umeokoka, kupima wokovu yako, kupima maisha yako ya kiroho, kupima kweli kama vile unakutaka kanisa hapa unamaanisha kweli ama kuna kujichanganya, unajichanganya mahali. Hawezi jificha kwa wokovu. Mimi kama apostle nitakwambia. That's why unaweza kuta mchungaji ama kiongozi anajificha kwa muda mrefu katika usharati ama katika yote ambayo, lakini siku moja Mungu anamweka wazi na anajipata tu hako wazi kule, ameanikwa na Mungu. Maana Mungu hafichi dhambi, Mungu anawekanga dhambi wazi ili wakutubu aweze kutubu. Haleluya. Nataka tuangalie maandiko kadhaa ambayo itaweza kutusaidia leo. Na unapoangalia kitabu ya Ayubu, Job 1, kitabu ya Ayubu 1, Ayubu 1, kitabu cha Ayubu 1 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Kuna kitu nataka tu usome hapo kutoka mstari wa kwanza mpaka 12. Kuna kitu nataka uangalie hapo. Then ukitoka hapo tunaweza enda kusoma kitabu ya Waraka wa Petero wa kwanza. Waraka wa Petero wa kwanza. Waraka wa Petero wa kwanza 1:1 kutoka mstari wa 6 mpaka 8. So tutasoma pia, tutaangalia hiyo. Vizuri, tuangalie hiyo. Waraka wa Petero wa kwanza 1 kutoka mstari wa 6 mpaka 8. Na pia tutasimamia hapo. Ikiwa utaenda umalizie kitabu ya Wakorintho, Wakorintho wa kwanza, First Corinthians. Wakorintho wa kwanza. Nakupatia time uandike, jaribu kuandika. Unapoenda kanisani hata kama ni mara ya kwanza, beba hata kitabu. Unaweza kaa hapa usikie hata ujumbe, ufunuo. Na ufunuo zingine huwezi beba na akili yako. You have to write somewhere. So hiyo Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, First Corinthians 3, First Corinthians 3 kutoka verse 11, kutoka verse 11 mpaka 17. First Corinthians, First Corinthians, First Corinthians 3 from verse 11 mpaka 17. Hiyo utasoma ukipata time. Lakini sasa hivi time ambayo niko nayo kidogo, nataka kusoma kitabu ya Ayubu. Nataka kusoma kitabu ya Ayubu. Sikia chenye Mungu anasema. Kitabu cha Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 1. Kila mmoja anajua stori ya Ayubu. Hakuna mtu ajui. Ayubu 1 kutoka mstari wa kwanza tutasoma, inasemaje? Katika nchi ya Usi paliishi mtu ambaye aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa hana hatia, naye alikuwa mkamilifu. Alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa pili inasemaje? Alikuwa na wana 7 na binti 3, naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za maksai na punda 500. Tena alikuwa na idadi kubwa ya watumishi sana miongoni mwa watu wa mashariki. Wanao walikuwa na desturi ya kufanya karamu katika nyumba zao kwa zamu, na wangewaalika umbu zao watatu ili kula na kunywa. So unapoendelea kusoma, narukaruka kwa sababu ya time. So nimeruka, niko verse 6, niko verse 6. Siku moja wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Bwana. Shetani naye akaja pamoja nao. Mstari wa 7 inasemaje? Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana, natoka kuzunguka pote duniani nikitembea huku na huku na humo. Ndipo Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, asiye na hatia na mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa unapoangalia hapa, Mungu anajua mtumishi wake jinsi alivyo, jinsi alivyokuwa mkamilifu katika maisha yake ya kiroho. Lakini bado Shetani alikuwa anataka kuguza maisha ya Ayubu. Kama kuna mtu alikuwa mkamilifu sana ni Ayubu. Ayubu alikuwa mtu ambaye ni makini katika maisha yake ya kiroho. Watoto wake hata wakienda sherehe, yeye anajua watoto wanaweza enda hiyo sherehe, waende kule wajinajizi. So watoto wakirudi tu hivi, lazima atoe sadaka. Sadaka kwa sababu ya watoto. So alikuwa ni mzazi ambayo hawezi gusa mali yake, hawezi gusa watoto wake, watoto wake wako secured, maisha yake iko secured. So shetani amekuwa akijaribu sana kuingia katika maisha ya Ayubu, lakini ilikuwa inashindikana. Alikuwa anajaribu mpaka ikabidi aende kule kwa Mungu aombe ruhusa. Sasa vile alisikia Mungu anasifu Ayubu, akasema hapana, ni vile umempatia kila kitu na ulinzi. Sasa Mungu akasema, akampatia ruhusa haende aguze mali. Alipoenda kuguza mali, mali yote ikaisha. Yaani hata kama ni mimi sijui ningeanzia wapi. Kwa siku moja unaletewa breaking news, ng'ombe zimekufa yote. Unaletewa punda zimeangamia, ngamia zimekufa. Kukakaa hivi kidogo, breaking news, watoto wameenda wamekufa. Analetewa news, analetewa news. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu hatingiki, imani yake haitingiki, uaminifu aliyokuwa naye mbele za Mungu haikutingika. Akasema hata yote iishe, bado imani yangu itasimama. Alikuwa anajua imani yake ndio inajaribiwa sasa. Maisha yake ya kiroho ndio imewekwa kwenye ratili, inapimwa.
So wakati shetani aligusa kila kitu, mali, nini, watoto, anaona Ayubu hatingiki, ikabidi tena aombe Mungu ruhusa sasa, haguse mwili, haguse mwili sasa, haguse mwili. Lakini alipogusa mwili bado Ayubu hakutingika. So Mungu anaweza jaribu kugusa kila kitu kwa maisha yako. Anaweza gusa biashara yako, anaweza gusa watoto, anaweza gusa maisha yako ya kifedha, anaweza gusa ndoa yako, anaweza gusa chochote katika maisha yako ili kupima maisha yako ya wokovu, kama kweli unamaanisha ama wewe ni ule wa kusema umeokoka na mdomo. Haleluya. So lazima Mungu akupitishe kwenye mizani, akupime. Akupime, aone kweli kama unaweza mshika wakati wa shida. Na hakuna wokovu nzuri kama ile wokovu umebeba wokovu na katika shida. Hiyo wokovu inakuanga tamu sana. Hiyo kusimama na hiyo imani inakuanga tamu sana. Yaani hapo macho ya mbinguni iko tu kwako. Mungu anakuangalia tu. Leo anasema nini? Leo amekaa aje? Haleluya. Nataka tuendelee na hii maandiko tusikie. Maandiko yanasemaje? Tusikie vile anasema mstari wa 9. Mstari wa 9 inasemaje? Shetani akamjibu Bwana, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Je, wewe hukumjengea boma pande zote, yeye na wa nyumbani mwake pamoja na kila kitu alicho nacho? Kazi za mikono yake umezibariki. Sikia hapa ni shetani anaongea. Na hivyo makundi yake ya kondoo na mbuzi pamoja na ya wanyama yameenea katika nchi nzima. Nyoosha mkono wako na kupiga kila kitu alicho nacho, naye kwa hakika atakulani mbele za uso wako. Mstari wa 12 inasemaje? Bwana akamwambia Shetani, vema sana, kwa hiyo kila kitu alicho nacho kiko mkononi mwako, lakini juu ya huyo mtu mwenyewe usimuguze hata kwa kidole. Hiyo ni majaribu ya kwanza. Hiyo ni majaribu ya kwanza. So Mungu akapatia Shetani ruhusa, nenda, mali ya Ayubu kwa mkono yako, nenda gusa kila kitu, lakini usiguze wapi? Usiguze mwili. Kila kitu iliisha, watoto kwisha. Yaani unazaa watoto, umezaa watoto wanakufa wote mara moja. Kila kitu. Sidhani kama majaribu yenyewe unapitia imefika kiwango ya Ayubu, lakini bado Ayubu alisimama katika imani. Katika imani. Mungu huachilia majaribu katika maisha ya mtu, si ati ya kuangamiza wewe. Hiyo majaribu ni ya kusongesha wewe karibu na Mungu. Hiyo majaribu ni ya kufanya uombe sana. Hiyo majaribu ni ya kufanya imani yako endelee kupanda juu. Hiyo imani ni ya kufanya uhusiano wako na Mungu izidi kuwa strong. Haleluya. Kuna mtu leo anabarikiwa. So ile kitu nataka tuangalie hapa, ile kitu yenye ilifanya Ayubu ashinde hii mtihani, hii majaribu ambayo alikuwa nayo. Hii ndio changamoto ambayo inalemea waamini wengi. Nisikize vizuri sana. Nisikize. Waamini wengi wanajaribiwa, lakini unakuta hiyo majaribu inawameza. Na ni makosa wakati majaribu inakuja inameza wewe. Majaribu si ya kumeza wewe, majaribu ni ya kukuandaa wewe kwa sababu ya baraka ya kesho. Majaribu ni ya kukuandaa wewe kwa sababu ya promotion kesho. So waamini wengi unakuta ile wakati Tembea katika majaribu, wana doubt Mungu, wana doubt wokovu, wana doubt mpaka watumishi, wana doubt mpaka maisha yao ya kiroho, ambapo ni makosa, hairuhusiwi. Hairuhusu. Kama kuna wakati ya kusimama, ni ile wakati unaona kuna changamoto katika maisha yako, especially wewe ambao unasema umeokoka. So ile kitu ilifanya Ayubu afaulu katika changamoto yake yote ni kwa sababu yeye maisha yake ya kiroho ilikuwa imekamilika. Ni mtu ambaye alikuwa mwaminifu, ni mtu ambaye haungepata uchafu yoyote katika maisha yake, ni mtu ambaye alikuwa ni mtakatifu. Ingebidi utaje Ayubu mahali pale, alikuwa ni mtu ambaye amegusa Mungu, na huwezi gusa Mungu kwa chochote. Huwezi gusa Mungu kwa chochote, unagusa Mungu kupitia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka sadaka yako iguze Mungu, lazima uwe mtakatifu. Ukitaka maisha yako ifurahishe Mungu, lazima uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So ile kitu imefanya waamini wengi wasistahimili changamoto na majaribu ni nini? Ni ile waamini wengi bado wanang'ang'ana na dhambi. Bado wanang'ang'ana na dhambi. Bado wanang'ang'ana na dhambi. Na hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Hiyo. Kwa mfano kama uko na weakness fulani uko nayo, adui anajua wewe ni mwongo, basi atapitia hapo kwa uongo. Hii yote si ati nikumalize wewe. Hapana, hapana. Mungu anafanya vitu vyote ili kuondoa uchafu kwa maisha yako. Kuondoa uchafu. So kutoka leo hii, wanangu, kutoka leo hii, na wewe ambao unapitia changamoto, msikize. Msikize. Na pia naongea na wewe ambao unajiandaa kukua katika maisha yako ya kiroho. Naongea na wewe pia. Tengeneza tabia yako. Hakikisha tabia yako inalingana na tabia ya Yesu. Mapema kabla changamoto fulani haijakuja. Kabla changamoto haijakuja. Sababu changamoto inapokuja, nisikize, changamoto inapokuja katika maisha yako na tayari wewe umekomaa, kwa mfano tayari umekomaa kiroho. Umekomaa kiroho, unajua kushukuru. Wewe ni mwaminifu. Changamoto inapokuja, wewe hutakuwa mtu wa kulalamika. Utaipokea hiyo changamoto, na katika hiyo changamoto utaendelea kusimama kutumikia Mungu. Na baada ya muda fulani hiyo changamoto utaitumia kama daraja la kukupeleka viwango vingine ya maisha, viwango vingine vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So the moment wewe utafunga zile milango nilikwambia last Friday, ufunge milango ya dhambi. Wacha nikwambie, ikiwa kuna changamoto itakuja na milango ya dhambi umezifunga, kama ni usharati umefunga usharati, kama ni uzinzi umefunga hizo uzinzi. I'm telling you, kuna majaribu ingine hata wewe hautang'ang'ana, itakuwa inakuja, utatumia kama stairs, kama daraja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie mfano mmoja. Nataka nikupatie mfano mmoja ndio ili wewe unayenisikiza uelewe vile nasema. Unielewe vile nasema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati in the beginning of my ministry, kuna mtu aliwahi nipigia simu. I don't know nini ilifanyika, akanitukana kwa simu.
Ila tu kudharau watu. Tumepitia mengi. Kana kwa simu. Sikumjibu, nikanyamaza, nikamuuliza umemaliza kunitukana? Nikamwambia asante, ubarikiwe. Nikakata simu. Sikumjibu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe wewe. Siku nyingine wale ambao walikuwa kanisa, wanangu ambao nilianza na wao kule. Nilianza na wao kule. Nimepitia mengi hata kutoka kwa nyinyi washirika. Ambao wanasema washirika wa kitambo. Nimepitia mengi kutoka kwenu. Hao washirika unaona wanaenda wakirudi. Mimi tu ni vile watu wameona mimi niko tofauti. Mtu ana maneno mengi, unatukana yeye anasahau na tena anakusaidia. Mimi nimeamua kuachia yote Mungu. Mungu atamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mambo mingi. Mimi kutukanwa nimetukanwa, lakini mimi sijui kutukanana. Kwa sababu gani? Tabia yangu imekomaa. Tabia yangu ni ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine akatokea mengine hapa na pale. Mtu akaniandikia message ya matusi refu. Kuna kitu nilimfanyia. Mimi ni yule mnayenijua. Nikaonyesha mama. Mama yetu akiroho akasoma. Alisikia uchungu. Nikamwambia mama, don't worry. Relax. We serve a mighty God. Na haikuenda mbali, huyo mtu alirudi kanisani. Arudi akaniomba msamaha. Apostle Paul, nilikusamehe. Hata mimi sikukuwa nakumbuka. Nimwambia wewe nilikusamehe kitambo. Bwana asifiwe. Nataka uangalie kama mimi singekuwa nimekomaa, tabia yangu singekuwa nimebadilisha, basi ningeanza kurushania na hawa midomo, niwe kama mtu ambaye hajaokoka. That's why wewe vile unasema umeokoka, relax. Mungu atakuja kujaribu wewe siku moja kama kweli umeokoka. Kama kweli umeokoka. Mimi vile nafundisha injili ya utakatifu, kweli Mungu amenijaribu, ameruhusu majaribu yaje, haone kama kweli mimi namaanisha hii injili inatoka kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribiwa, nimejaribiwa, nimejaribiwa ya kutosha. Nimejaribiwa. Haleluya. Kuna mtu leo anabarikiwa mahali hapa hivi. Mimi nakuonyesha yale changamoto ambayo nilipitia, ambapo kama singekubali kuchonga tabia yangu kama mtumishi, ungesikia mwingine kule ya kwamba huyu pia, unajua watu wanafanya hivyo ndio wasikie nitakachosema ndio wapeleke kule. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hatari kama mshirika. Mshirika. Kama kuna pastor umefika hapa hivi, nataka ujue wewe pastor, hakuna watu hatari sana moshene kama washirika. Makanisa nyingi, nisikize, makanisa nyingi hayaharibiwi na mapasta, inaharibiwa na washirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uliza jirani yako, jirani, wewe ni mshirika wa kuharibu makanisa ama ni ule wa kujenga? Muulize umeharibu makanisa mangapi? Mwambie hapa hauwezi toboa hapa. Anasema aje? Atajaribu. Mwambie jaribu bahati yake, pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wewe pasa unayenisikiza, najua ushauri unaweza kosa kufuata, lakini maisha itakufundisha. Utashikishwa adabu siku moja. Bwana asifiwe. Utashikishwa adabu siku moja. Kama mimi ningekuwa niko karibu sana na washirika wangekuwa wamenimaliza kitambo. Wako karibu na wangekuwa wamenimaliza kitambo. So hata mgeni ambao unakuja kuja karibu na mimi, nikikusaidia wacha kukaa karibu na mimi. Yeah.
Umetumwa kwangu. Uliza jirani ama umetumwa kwa apostle? Mwambie wewe huwezi mtoboa. Lakini mwambie sisemi kwa ubaya, unaweza jaribu bahati yako, hata wengine walijaribu. Jaribu uone kama utaweza. Tupige Yesu makofi. So, hizo ndio baadhi. Kwanza especially kwa tabia, angalia tabia yako na hakikisha tabia yako imepelekana na Kristo. Ikiwa hautafanya hivyo, kuna mtego ingine utaepukana nayo, itakamatwa wewe. Pa! Kuna mitego adui ataachilia, ambaye kama tabia yako haijabadilika utaingia kwa hiyo mtego pap, na kutoka kwa hiyo mtego hakuna mtu atakutoa hapo. Sababu mimi najua adui ananiandama day by day na anataka hii huduma ianguke. Mimi najua lazima atafanya mbinu yote. Atatumia washirika, akikosa washirika atatumia watendakazi, akikosa watendakazi atatumia familia yangu, akikosa atafanya kila mbinu, kila mbinu. Lakini ikiwa tabia yangu ni kama Yesu, hata ajaribu nini hawezi toboa. Hawezi toboa. Hawezi fanya nini? Hawezi toboa. Hawezi toboa. Tabia yako ikiwa kama Yesu, nakwambia hata upitie changamoto gani, hata upitie changamoto gani, utakuwa kwa hiyo changamoto, badala ukasirike, unamwimbia Mungu, ndio unaenda kanisani sana, ndio unafunga sana, ndio unaomba sana, ndio unatafuta uso wa Mungu sana, ndio unasonga mbele sana, ndio unainuka sana. Hallelujah. So this is the time. Nataka uangalie maisha yako, ni majaribu gani wewe unapitia. Umeoka, hiyo majaribu inalenga maisha yako ya wokovu. Maybe kuna kitu Mungu anataka kuchonga wewe. Dhahabu ndio dhamana ya dhahabu ionekane. Lazima dhahabu ipitishwe kwa moto ndio dhamana yake ionekane. Ndio maisha yako ionekane, dhamana wokovu yako ionekane, dhamana maisha yako kiroho ionekane. Lazima upitishwe kwa moto, yani kwa changamoto. Upitishwe kwa changamoto. Si upitishwe kwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, unapitia kwenye majaribu, hapo ndipo utajua marafiki wa kweli ni wagani. Wakati unapitia katika majaribu, hapo ndio utajua Mungu ni nani. Wakati unapitia hapo kwa majaribu, ndio unajua familia yako wa kweli ni kina nani. Maana wakati unapitia majaribu, kuna majaribu ukipitia familia wanakaa kando. Kuna majaribu ukipitia hata watoto ambao uliwasomesha wanakaa kando. Hata wachungaji wanakaa kando. Inabidi unabaki peke yako. Lakini ukiwa muamini ambao umekomaa kiroho, unaelewa vitu vya kiroho, utajua hapana, nimeachwa na kila mtu. Sasa itabidi mimi nisimame peke yangu, nisimame peke yangu, nisonge mbele, nisonge mbele, nimtafute Mungu. Haleluya! Kuna wakati watu wanafaa kuacha wewe. Haleluya! Na kuna wakati ikiwa utasonga mbele ukiomba na kufunga, wale waliokuacha, wale ambao walikudharau, wale ambao walikutukana, wale ambao walisema wewe hakuna tena, watakuja kurudi. Pigia Yesu makofi. Yes, watakuja kurudi. Wale wenye tayari wamesema huyo ni finish, wale ambao wanasema huyu sasa tunangoja kuzika peke yake, wale wako mahali wanakaa chini wanapiga mdomo, wanasema huyo kwisha mambo yake, hajajenga, hakuna ndoa, hakuna maisha, biashara ilianguka. Oh, yani tayari washamalizana na wewe. Lakini sikize, Mungu anapoleta majaribu anawekanga mlango mahali, anaweka hiyo mlango mahali, na hiyo mlango atakuonyesha mapema, atakuonyesha mapema. Oh, Na hiyo masaa wewe utaweza kutambua rafiki wa kweli ni nani, ndugu yako ni nani, pasta wako ni nani, ndio utaweza kuwajua. Maana ndoa nyingi watu wanaitana baby sijui nini, ati wewe ukikufa hata mimi ni kama nitakufa na wewe. Sasa Mungu anakuja kupima hizo ndoa kuona kama hao watu wanamaanisha. Haleluya, haleluya! Mtu apige Yesu makofi. Kutoka leo hii, pokea neema, pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kuinuka, pokea neema. Ile masaa inafaa kutembea peke yako, Mungu akupe neema ya kukaza mwendo. Mungu akupe neema ya wewe kujitia moyo. Lazima uelewe hii mwanangu, lazima uelewe hii ujumbe ambaye nakupatia. Si kila wakati ni masaa ya kucheka na watu. Si kila wakati watu wanafaa kurecognize wewe. Si kila wakati unatembea na marafiki. Kuna wakati watakuacha. So wewe ambao umeachwa na kila mtu, wacha kulia kila wakati. Wacha kulalamika kila wakati. Oh, watoto wangu wameniacha, ndugu zangu wameniacha, sijui nani yangu wameniacha. No, hii si wakati wa kulalamika. Oh, fulani amenikosea. No, Mungu ameruhusu chenye ifanyike ili wewe ujue wanafiki ni kina nani. Wanafiki kina nani? Wakati wewe unapitia katika changamoto, hiyo changamoto huwezi pitia na wanafiki. Kama mzee wako alikuwa mnafiki, utamuona huyu kumbe alikuwa ni mnafiki. Kama watoto wako alikuwa ni wanafiki, utajua kwenye changamoto, utajua mtoto wa roho wako ni mgani. Wakati unapitia changamoto, utajua ndugu wako wa roho ni nani, mtoto wako wa roho ni nani. Si watoto wote ambao umezaa wanaweza saidia wewe. Kuna mmoja wa roho wako, kuna mmoja wa roho, na huyo wa roho Mungu anaenda kukupatia huyo wa roho, Mungu anaenda kumuinua huyo ambaye amebeba nyota wa familia, huyo mtoto mahali yuko ainuliwe, abarikiwe, ainuliwe huyo mtoto, mtoto wa roho wako, mtoto wa moyo wako ambaye anafaa kusaidia wewe. Mungu amuinue, Mungu ampatie kazi. Pigia Yesu makofi. Mtoto wa roho wako. Si watoto wote wanaweza beba boma. Hauhitaji watoto wote wabebe boma, unahitaji mmoja, mmoja, mmoja. Oh, mmoja. Kuna mzazi umeingia mahali hapa, umeachwa na watoto wakusaidii. Kuna mmoja wa moyo wako namuinua, kuna mmoja wa moyo wako namuinua, ambaye atakuheshimisha, ambaye atafunika aibu ya wengine kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Nisikize, nataka uende uchunguze watoto wa moyo wako. Ule mtoto wa moyo wako ndio huwa anapigwa vita sana, ule ambaye anafaa kuja kusaidia wewe. Kama kuna mtoto wako anapitia day by day, juu huyo mtoto ni nyota yako, ni nyota wako. Adui hataki ashine. Leo hii nimetuma neno la unabii kwa mtoto wako, lazima atainuka, lazima atainuka. Kama ni kazi lazima apate, lazima afunguliwe, lazima ainuliwe by force, by fire. Lazima ainuliwe huyo mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto lazima apate ndoa, lazima, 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 lazima. Nisikize, kwa nini mpaka leo hii kuna dadangu ambaye mimi namfuata, huwa ninamsaidianga wakati ako na shida. Huwa namuheshimu sana huyo dada. Kwa sababu gani? Kuna siku ambayo tulikuwa hatuna chochote, tulikuwa yani hata huyo dadangu hakuweza kusoma kwa sababu ya shida. That my sister hangeweza kusoma kwa sababu ya shida.
Lakini ile mambo alikuwa anafanya ndio inanisukuma mpaka leo hii nisimuache akiaibishwa na mtu yeyote. That my sister. Sababu nini? Alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo, lakini hiyo kazi ndogo ndogo tulikuwa tunakula kupitia hapo. Mtu ambaye anafaa kuinua wewe pale kwa familia, Mungu anaenda kumuinua huyo mtoto.
Praise the Lord.